Alright, my friend, this is your friend Chef Kile. And today, siku ya leo nataka nikuonyeshe namna ya kutengeneza supu ya mbuzi. Kuna friends wameniambia tuonyeshe namna ya kutengeneza supu ya mbuzi. Alright, no problem. Here is your friend. Now, supu waga watu wanaweka ile chumvi kidogo, maji na nini, wacha wachemke pale kwa muda mrefu. Inakuwa nzuri kweli kweli kuja kwa na kalimao kidogo. Lakini sasa leo nataka nikuonyeshe namna nzuri zaidi ya kuweza kutengeneza supu ya mbuzi na wewe mwenyewe ukaifurahia pamoja na wenzio. Alright? Alright, mahitaji yetu leo ni nyama ya mbuzi. Hii hapa waiona kwa uzuri kabisa. Tunayo chumvi kiasi kidogo. Alafu tunayo mixed herb. Huko ndani utakuta kuna rosemary, kuna thyme, kuna oregano, some just mixed herb. Just go to the supermarket na ununue mixed herb, dry mixed herb. Alright? Safi. Sasa naenda kuikatakata hii nyama. Of course nitaongeza na black pepper. I think I have it somewhere, so it's going to be amazing. Kwa hatua inayofuata sasa hivi ni kwenda kucharanga, tunasema hii nyama kidogo kidogo, kwenda kuikatakata, alafu baada ya hapo tutaendelea. Kisu yangu kidogo iko mbutu kidogo. Anyway, kama unapata nyama yako katika bucha nzuri, baada ya kuwa umeicharanga kiasi, huna haja ya kuiosha. Kwa hiyo hii ndio nyama yangu ambayo tutaenda kuipikia supu leo. Naweka katika sufuria namna hii. Nimesoma. Vinavyofuata sasa ni garlic. Unaiblast tu namna hii. Charanga garlic. Naweka punje mbili za garlic. I love the smell of garlic. Oh yeah. Just like that. Chumvi kiasi pamoja na kama kijiko kimoja cha mixed herb. Itaenda kuleta aroma nzuri. Now tangawizi usitwange kwa sababu hutaki yale machicha yake. Kwa hiyo unachokifanya, tengeneza slice zako mbili tatu pale namna hii. Kwa hiyo unaweka tu madude kama haya, yatakuwekea kitu kizuri, alafu baada hapo itafaa. Wakati wa kupakua sasa huweki hizo na zenyewe wazitoa waziweka pembeni. Kwa hiyo utaenda kuweka katika mawa moto pale, nitaweka maji kiasi, utaweza kuona vizuri jinsi ambavyo inapendeza na itakuwa nzuri. Alright. Hii sufuria tayari nimeshaweka kwenye moto. Ukawa unasikia the sizzling behind. Nilisema nitaweka black pepper, ilikuwa nayo somewhere. Kwa namalizia kwa kuweka black pepper kama nusu kijiko kile cha chai kwa uzuri kabisa, alafu nitaweka maji kidogo. Okay. Sasa ili supu iwe nzuri na ipendeze, hii itahitaji kama dakika 45 mpaka dakika 60. Itategemea tu na ulaini wa hii nyama, lakini nyama ilikuwa ni mbuzi mdogo mdogo. Kwa hiyo nategemea itakuwa dakika 45. Baada ya hapo nitakuonyesha supu inayokuwa ina jinsi ambavyo yaonekana actually, kwa sababu mbuzi ana mafuta yake ya asili mazuri, kwa hatuna haja ya kuongeza mafuta. Kwa hivyo nitakuonyesha itakavyochemka baada ya dakika hizo 45. Alright, sasa nimeacha kama dakika 40, no, dakika 60 actually, 1 hour. Na nilifunika na foil nikatoboa. Sasa tunaenda kuifunua tuone. Very hot, so uwe unachukua hatua kidogo taratibu. Okay, supu yetu ya mbuzi, I hope itakuwa very. Okay, now hiyo iko vizuri, utaona soup. Look at this. This is amazing. Okay, taitoa sasa tuweze kuipakua tuone vile inatokea katika. Alright, supu yetu iko tayari sasa. Tutaenda kuipakua hapa vizuri kabisa, tuweze kuona vile inakaa kwenye sahani yetu nzuri kabisa. Okay.
Nyama kidogo kwanza. Nyama lazima kwa supu ya mbuzi upate mifupa mifupa hii kidogo. Supu sasa tunatengeneza hivi. Na supu unaona jinsi imekubali. Konga nyama sasa. Mlaji aweze kufurahia sasa. Okay. Safi. Namna hiyo. Tunaongeza kidogo some green onions kufanya iwe murwa zaidi. Sawa. Okay. Limao kidogo. Nifanye hivi kuondoa mbegu kidogo. Sawa. Sasa kwa mimi naipenda chili, a little bit of chili. Hiyo ndo supu ya mbuzi kwa siku ya leo vile waiona. Mimi naona imependeza. Nzuri kabisa, yavutia. Beautiful. Wakati mwinginewe tena nitaonyesha jinsi ya kufanya mapishi menginewe. Kwa hivyo nakuomba subscribe kwenye YouTube channel hii ya Papa Chef Kile na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, usiache kusubscribe. Bye bye.